Mutuse. Hapa ndipo amezaliwa. Wacha niulize swali, yeye mnampenda mpendi yeye? Mutuse anatosha atoshi? Nyinyi ndio mmemzaa, nyinyi ndio mlimtuma yeye aende afukuze wale watu ya ukabila. Si yeye ameandikisha rekodi katika Kenya? Amefukuza mkabila mpaka ameenda anzisha chama ya Divide Community Party. Huyo kijana Mutuse niseme kwamba ni kiongozi ambaye atakuja kutawala Kenya na siku moja. Nyinyi watu ya Kibwezi hamukubahatisha. Asemaye kesho ni muongo. Leo ni leo, tumefika hatujafika? Hapa ndio kwa kina Mutuse.
Wakenya, huyo ni Farouk Kibet. Ni Farouk Kibet ndiye ameongea. Umesikia hapo? Ndio hapo ndio kwa kina Mutuse. Ati Mutuse alipeleka bili ya kuimpeach Rigathi Gachagua. Sasa anamsifu kule Ukambani penye alienda. So Wakenya, sasa wacha niwaambie kitu kimoja. Hawa jamaa washaogopa Gachagua. Umeona party ya Gachagua, jamaa anasema ati ni Divide Community Party. Lakini ukiangalia Farouk Kibet kitambo hakuwa anaongea. Wakenya, Farouk Kibet hakuwa anaongea hata kidogo. Lakini hawa jamaa wamegundua ya kwamba ground ni mbaya. Hiyo ndo maana sahii wametoka nje wote, mpaka wale ambao hawakuwa wanaongea. Sahii hata ukiangalia Dennis Itumbi, tangu Ruto achukue uongozi, Dennis Itumbi umejua alikuwa blogger wa Ruto before Ruto achukue uongozi. Yeye na nani, Davis Chirchir. So Wakenya, unaona sahii hata Dennis Itumbi mwenyewe sahii, angalia mtandao, Dennis Itumbi ako busy kwa mtandao. So akina Farouk Kibet umejua alikuwa amenyamaza tu. Farouk Kibet alikuwa amenyamaza, alikuwa amenyamaza alikuwa amenyamaza kabisa. Lakini sahii Farouk Kibet ametoka penye alikuwa amejificha, amekuja wazi wazi, ameanza kukampeni. Na Farouk Kibet hakuwa anaongea hata kidogo, hakuwa anaongea. Yeye kama ni mambo ya kupanga alikuwa anapanga, lakini amenyamaza. Lakini sahii imemlazimisha atoke, imemlazimisha atoke. Na umemsikiza vile ameongea. So Wakenya, kimeumana, kimeumana kwa hii serikali ya Ruto. Kimeumana kabisa, kimeumana kabisa. Sahii Kithure Kindiki sahii anahakikisha ya kwamba kama ni weekend, hata kama si weekend, weekdays, Kithure Kindiki lazima aende asanye watu kule kwao Meru, kule kwao Tharaka, kule kwao, kule huko huko, lazima aende asanye watu. Ambie watu serikali ya Ruto ni mbaya, si serikali ya Ruto si serikali ya Ruto ni mzuri, yani si mbaya. Serikali ya Ruto ni mzuri, I'm sorry. Lazima ambie watu serikali ya Ruto ni mzuri. Lakini Wakenya, wacha niwaambie, hii serikali tumeona wamefanya kazi gani na hawajafanya gani. Ni Wakenya wanaona, si lazima tuambiwe ile kazi hii serikali imefanya. So far hakuna ile kazi hii serikali imefanya. Sasa ni sisi ndio tunaamua, kwa sababu mtu haezi kaa juu ya gari daily alafu anatuambia tu project ni moja ya barabara, project ni ya barabara, project ni ya barabara. Na this time round uliona kama imetangazwa ati wanafunzi wanaweza kosa kufanya national exams. Tangu lini? Tangu lini? Tangu lini wanafunzi wakose kufanya national exam? Tangu lini? Ndio tumesikia kwa hii serikali sahii. Ukiangalia universities sahii, universities sahii zinaanguka. Ukiangalia Moi University in Eldoret, Moi University in Eldoret inaanguka.
Moi University Eldoret, the management wameachisha watu 200 job. Ukiangalia Nairobi University, Nairobi University sahii wameingia kwa councillors. Wanasema councillors ati wako corrupt. Aje? Tangu lini? Ama sahii ndio wanaona? Mbona before hawakuwa wanaona mambo ya corrupt? My friend, wacha nikwambie Wakenya, mwenye hana pesa ndiye ako na mambo mengi sana. Mwenye hana pesa ako na shida sana. Mwenye ako na pesa ametulia, na mwenye hana pesa analeta mambo mengi. Sasa hii jamaa walitumia pesa vibaya, sasa hii hawana pesa. Hiyo ndio maana unaona hawa jamaa wako na mambo mengi sana. So Wakenya tukuwe na utulivu, lakini ni sisi ndio tunaamua. Asanteni sana, subscribe, comment, like, then you can share. Asante.